Nianze kwanza kwa kulaani kitendo ambacho kilifanyika usiku wa juzi kuamkia jana wa kuvamiwa na kuhujumiwa mwenyekiti wa Chadema ndugu Freeman Mbowe. Ni kitendo cha kishenzi kabisa, kitendo kibaya kabisa, kitendo ambayo kwa Tanzania yetu tulikotoka huko nyuma tusingeweza kufikiria kwamba jambo kama lile lingetokea. Na mbaya zaidi, unakuta baadhi ya viongozi wana kama vile wanafurahia, wanakejeli. Najiuliza, hivyo jamani, Tanzania tumepoteza ubinadamu kiasi gani? Mwenzako anafikwa na maafa, badala ya kumhurumia na kumwombea, wewe mnamkejeli. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Ndugu wa Tanzania, kama inavyofahamika, mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Tanzania inatarajiwa kufanya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani Jumapili ya tarehe 25 Oktoba 2020. Duniani kote kipindi cha uchaguzi mkuu ni kipindi cha kipekee cha kuamua ama kuijenga nchi au kuibomoa nchi. Uchaguzi unaoiacha nchi salama na tulivu ni lazima ufanyike kwenye mazingira ya haki, uhuru na uwazi. Kinyume chake, chaguzi husahau uhasama, chuki na machafuko katika taifa. ACT Wazalendo tunapenda uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uwe wa kujenga badala ya kuibomoa Tanzania.